Bwana Yesu asifiwe. Nina swali kwa ajili yako. Je, ulimpokea Roho Mtakatifu ulipomwamini au ulisikia kwa habari ya Roho Mtakatifu? Unajua mtumishi wa Mungu Paulo katika Biblia, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari ule wa pili, anasema Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari ule wa pili, anasema akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa akitembelea baadhi ya makanisa katika mji wa Efeso, na alipofika katika moja wapo ya kanisa, alipowakuta wale watu, alipowakuta wale Wakristo, kuna vitu aliviona na akatamani kujua zaidi kuhusu wao. Akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipomwamini? Kwa sababu mtu anapokuwa na Roho Mtakatifu kuna dalili fulani ambazo zinaonekana katika maisha ya mtu. Biblia inasema wakamjibu wakamwambia, hata kusikia ya kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Hebu fikiria, hawa watu hawakuwahi hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Hawakuwahi hata kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu. Hawakuwahi kumjua Roho Mtakatifu. Hawakuwahi kuongea na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walikuwa wanaishi maisha kwa taratibu tu zile za dini, kwa taratibu tu zile za ibada, pasipo Roho Mtakatifu. Na ndivyo yalivyo maisha ya watu wengi katika nyakati hizi. Watu wengi sana wanasema ni Wakristo, lakini hawamjui Roho Mtakatifu. Lakini nataka nikufundishe leo kuhusu Roho Mtakatifu, kwa sababu pasipo Roho Mtakatifu hakuna Ukristo. Nisikilize vizuri, hakuna Ukristo pasipo Roho Mtakatifu. Uwepo wa Roho Mtakatifu ndio unaofanya Ukristo uwe halisi katika maisha ya mtu. Uwepo wa Roho Mtakatifu ndio unaoleta Ukristo katika maisha ya mtu. Biblia inasema Yesu Kristo aliwakataza wanafunzi wake wasitoke Yerusalemu, wasitoke katika ule mji, wasitoke katika lile jumba mpaka watakapopokea Roho Mtakatifu, kwa sababu alijua hawataweza kuwa mashahidi, alijua hawataweza kusimamia kweli ya Mungu, alijua hawataweza kuishi Ukristo pasipo Roho Mtakatifu. Katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari ule wa 4, anasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Anasema wasitoke Yerusalemu. Unaona, leo hii watu wanaishi, wanaenda kanisani, wanafanya hata huduma wengine, lakini hawamjui Roho Mtakatifu, hawajampokea Roho Mtakatifu. Wanajitangaza kuwa ni Wakristo, hawajampokea Roho Mtakatifu. Na ndio maana si ajabu ya kwamba kuna mambo mengi yanayotokea kwao, hawana majawabu nayo, hawana suluhisho. Kuna mikwamo mingi kwa sababu hawana ule kitu ambacho kinahitajika ili wawe Wakristo halisi. Ukisoma mstari ule wa 8, anasema Yesu Kristo anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Alafu anaendelea anasema, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Samaria yote na katika Uyahudi yote na Samaria hata mwisho wa nchi. Anasema mtapokea nguvu. Nguvu ya kuishi Ukristo ipo katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha ya mtu, analeta badiliko ambalo maisha ya huyo mtu yanakuwa na udhihirisho wa nguvu za Mungu ambazo ndizo zinazomsaidia mtu kuishi maisha kama mwana wa Mungu. Kumbuka, Yesu Kristo hakuleta dini. Yesu Kristo hakuleta taratibu nzuri za maisha, ila alileta aina ya maisha ambayo Mungu alimkusudia mwanadamu, maisha ambayo yako juu ya shida, matatizo na adha za ulimwengu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha ya mtu, analeta badiliko ambalo hakuna namna yoyote mtu anaweza kalipata isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hauwezi ukaacha kuelezea umuhimu wa Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Na kama nilivyokuambia, pasipo Roho Mtakatifu hakuna Ukristo. Hakuna Ukristo pasipo Roho Mtakatifu. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 16 anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio Wana wa Mungu. Anasema kila mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu, huyo ndiye mwana wa Mungu. Sasa swali linakuja, mtu ataongozwa vipi na Roho wa Mungu bila kumpokea Roho wa Mungu? Kwa kama mtu aongozwi na Roho wa Mungu, maana yake huyo sio wa Mungu. Kama mtu aongozwi na Roho wa Mungu, huyo sio mwana wa Mungu. Sasa mtu ataongozwa vipi na Roho wa Mungu pasipo kumpokea Roho Mtakatifu? Ndio maana inakuja umuhimu wa Roho Mtakatifu. Mstari ule wetu tuliouanza katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume wa habari ya Paulo, anasema alipowauliza ya kwamba mlimpokea Roho Mtakatifu mlipomwamini, wakamwambia hapana. Biblia inasema baada ya hapo akawaelezea kuhusu Roho Mtakatifu, akawaambia kuhusu Roho Mtakatifu, alafu akawaombea. Na Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha na kulisema neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaponisikiliza, najua ndani yako tayari shauku ya kutaka kuelewa zaidi kuhusu Roho Mtakatifu inakuwa. Najua inaongezeka na unatamani kujifunza zaidi, na umekuja sehemu sahihi. Tutajifunza neno la Mungu na nitakuombea ili huko uliko upate umpokee Roho Mtakatifu, na sio tu kumpokea, ujazwe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nataka nikuelezee kwa uchache Roho Mtakatifu ni nani, kisha ndipo tuendelee na kujifunza zaidi. Roho Mtakatifu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu, ni nafsi kabisa ya Mungu. Tunapoongelea Roho Mtakatifu, maana tunamwongelea Mungu mwenyewe. Kwa Mungu safari hii amenyenyekea sana kiasi kwamba amechagua kuishi ndani ya watu. Anaposema Mungu ndani ya binadamu, ndio tunaongelea ni Mungu Roho Mtakatifu. Kwa tunafahamu ya kwamba wako watatu washuhudiao duniani. Biblia inasema wako watatu washuhudiao mbinguni ambao ni Baba, Neno na Roho. Sasa Roho Mtakatifu ndiye amekuja kwetu na ndiye anayekaa kwetu. Huyu ndiye anayefanya Ukristo uwe halisi. Huyu ndiye anayefanya Ukristo uwe ni Ukristo wenyewe. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna Ukristo. Na kama tulivyoona ya kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake msitoke, maana yake haiwezekani kuishi maisha ya Kristo pasipo Roho Mtakatifu. Kwa huyu Roho Mtakatifu ambaye sasa anakaa ndani ya mtu, nimekuambia ya kwamba kwanza ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwenyewe anakaa ndani ya Mungu. Utasoma neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 7. Anasema wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Anasema na hawa watatu ni umoja. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watatu ni umoja. Kwa Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu, inakaa ndani yetu. Kumbuka, huyu ndiye Mungu aliyetuumba sisi. Huyu ndiye Mungu aliyetufanya sisi kwa kusudi lake. Huyu ndiye Mungu anayeishi ndani yetu. Maana yake tuna nafasi ya kuwa na ushirika naye, tuna nafasi ya kuishi pamoja naye. Kwa Roho Mtakatifu ana umuhimu sana na ana faida nyingi sana kwa mtu aliyeamini. Mojawapo ya faida ya mtu kwa mtu aliyeamini ni analeta ushirika na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Analeta ushirika na mtu aliyeamini. Katika kile kitabu cha Wakorinto, nasoma Wakorinto wa pili, kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ya 13, anasema mstari ule wa 14. Wakorinto wa pili sura ile ya 13 mstari wa 14 anasema neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeokolewa kwa neema. Tunafahamu ya kwamba neema ya Yesu Kristo ndiyo imetuokoa. Lakini hii neema ilikuja kwa sababu ya nini? Ya upendo wa Mungu Baba. Kwa anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo sasa inafanya kazi kwetu. Kama umeokoka ni neema. Biblia inasema si kwa matendo mtu yote asijisifu, ya kwamba tumeokolewa kwa neema. Lakini pia anasema upendo wa Mungu Baba. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa sasa tumepokea upendo wa Mungu kupitia Yesu Kristo.
Na cha tatu ambacho watu wengi bado hawajakijua, anasema na ushirika wa Roho Mtakatifu. Anasema huu ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo nimekutambulisha ya kwamba kuna ushirika wa Roho Mtakatifu, ya kwamba Mungu kupitia Yesu Kristo alileta ushirika wa Roho Mtakatifu, na ushirika huu wa Roho Mtakatifu ndio unaotusaidia hasa sisi kuishi maisha ya Kikristo halisi. Mungu akubariki hadi wakati ujao tutakapoendelea tena na sehemu nyingine.